Allahi wa barakatuh. Hivi sasa tunaelekea Mazraa, lakini bado tunakumbushana tunaenda Mazraa, yaani tunaenda mashamba ya mitende, lakini tunakumbushana wa mahujaji tuwe pamoja na tuondoke pamoja. Ukifika kule usianzishe safari yako au eneo lako. Tunaingia sehemu moja na tutatoa dakika 15 mpaka 20, kwa sababu kule hakuna cha kufanyika bali ni kuonja tende tu kule. Kama utanunua yalla, haujakatazwa, lakini si sehemu ya kutuweka sana, kwa sababu tukitoka hapo tunaelekea Uhudi, na kwa maelezo ya dereva, maelekezo aliyopewa na Bwana Abdul Khaliq kwamba tutakwenda Uhudi, baada Uhudi Qiblatain, alafu kasema yeye saba almasajid Handaki tutapita tu, hatutoshuka kwa sababu ilikuwa safari yetu pia tusende hiyo saba almasajid, kwa sababu ni misikiti ambayo pia hatutoshuka, kwamba twende mmoja baada ya mwingine. Almuhim tunaenda huko tunapita. La, mtu akiamua sasa aje afanye utulivu, inshallah watatu wanne watachukua gari ndogo. Ziara za kila siku binafsi ambazo wewe utakwenda utarudi kila siku ukiwa unahitajia hilo. Ama kwenye basi sisi tutaenda baada ya Mazraa Uhudi, baada ya Uhudi Qiblatain, kisha tutapita maeneo ya misikiti saba, lakini hatutoshuka bali tutaelekezana juu. Na kama ni kushuka pia ni kusimama na kuangalia, kama tulivyosema maeneo muhimu ambayo tutayatembelea yalikuwa ni yawe mawili tu, ambapo ni kiwe Masjidi Quba na Uhudi, matatu na Qiblatain na Mazraa. Kwa hivyo tunakumbushana Waislamu, tuwe pamoja, turudi pamoja, mshike mwenzako mkono, tusiachane. Na hata kama unataka kwenda chooni, mwambie mwenzako naenda chooni, lakini usiende kimya kimya, baadaye hatukuoni. Tumeondoka mapema na ili turudi mapema. Kwa hivyo inshallah tuwe pamoja katika hilo. Sasa hivi tunaelekea kwenye mazraa au katika mashamba ya mitende. Mara nyingi ni sehemu ambazo zinauzwa tende kwa wingi, na kule hakuna kubwa la kufanyika zaidi ya mtu utaangalia bei yako, bei ya Madina mjini na bei ya kule kwenye shamba inalingana, na kama ina hailingani, ya kule shamba ni ndogo, nunua tende.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, ni I Travel Hajj and Umrah, ni taasisi ya usafirishaji wa watu kwenda katika ibada za haji pamoja na umra. Leo mahujaji wa I Travel wametembelea maeneo ya shamba la tende, shamba la mitende, na hapa ndio wanaingia alhamdulillah kwa ajili ya ziara maalum, ziara ya kiibada. Tulianza katika msikiti wa Quba, msikiti wa mwanzo kabisa wa Bwana Mtume sallam kuujenga, na sasa tumekuruka katika shamba la tende, na baada ya hapa nitakueleza wapi tunakuelekea. Na hao ndio mahujaji basi wa I Travel Hajj and Umrah wakiwa na viongozi wao Sheikh Twaha Suleiman Bane, Sheikh Yusuf Machelenga, halikadhalika na Sheikh Juma Kijepa. Mimi ni Jafar bin Abdurrahman, nyuma ya kamera yuko Saimu Gwao, na mahujaji ndio hao. Sasa tunaelekea katika shamba la tende, ni hapa hapa ndani ya Madina, mji mtukufu. Mabasi mengi yanakuja hapa, mahujaji wa nchi mbalimbali wanafika mahala hapa kwa ajili ya kupata walau kujua aina ngapi za tende, ladha zikoje, na uzuri wa mashamba haya wanaruhusiwa ama tunaruhusiwa kuonja. Una testi ladha hii inafaa, hii hivi, unaruhusiwa pia kununua, na bei zake inasemekana kwamba ni rahisi zaidi kuliko na katika mji mkuu wa Maka au Madina. Mashallah, tunaingia sasa. Mashallah, na haya ndiyo mazingira ya shamba hili. Naam.
Naam, alhamdulillah. Lakini pamoja na hayo shamba hili limesheheni maeneo ya kustarehe, kupumzika, halikadhalika maeneo ya michezo kwa ajili ya watoto. Unaweza ukakaa kwenye kiti kimoja wapo hapa na watu wako na jamaa zako mkapata nafasi ya kustarehe na kula tende laini, tende ambazo hazina mashaka, tende OG, sio tende ambazo zimekaa muda mrefu go down, la, hizi ni mpya mpya, moto moto, unakwenda kuziona sio muda mrefu, mashallah. Na vile vile tunawashauri basi watu mbalimbali duniani, Tanzania kwetu pia ikiwezekana, jipange mdogo mdogo, usafiri pamoja na taasisi yetu ya I Travel Hajj and Umrah. Basi tunawashauri basi vile vile na jamaa zetu wa sehemu mbalimbali nchini Tanzania ambao wametia nia ndani ya mioyo yao kwa ajili ya kutimiza ibada hii ya haji, wakiwemo jamaa zetu wa Uwamzi pale ndani ya msikiti wa Mtoro, mashallah, wafanye biashara wa kanzu, balaghashia, vilemba, bwana Panjabi pamoja na suruali za kuvalia kanzu. Mambo ni mazuri. Tunawashauri pia vile vile watie nia siku moja kufika maeneo haya au kuingia katika ibada hii ya haji and Umrah. Naam. Naam, jamaa zetu basi kama mnavyoona mahujaji ndio wanaingia hapa. Namuona Sheikh Muhammad Baki, Sheikh Qasim bin Juma, mashallah. Lakini pia yuko na mwamba mwenye gogo wamependeza kweli kweli, kama ilivyo ada. Na waona pia mashallah wazee wetu akina mzee Mwinyi Mkuu, mzee wa Gulam mwenyewe yuko hapa anaingia katika eneo hili. Lakini mama zetu wote wamesheheni, wamependeza na kanga zao zile za I Travel Hajj and Umrah. Wallahi ni katika taasisi murua, taasisi ambayo inajali wasafiri wake na kuwathamini, lakini pia kuhakikisha kwamba wanafika maeneo yote muhimu ya kihistoria ndani ya dini yetu ya Kiislamu. Sasa tunaingia ndani sasa.
Assalamu alaikum.
Oh.
Kashira usipange foleni.
Naam, tuko hapa kwenye soko la tende na mahujaji mnaowaona wananunua tende inaitwa Ajwa. Tende ya Ajwa kwa maelekezo wanasema ni dawa ambayo inasaidia kuondoa siri ndani ya tumbo. Kwa hiyo ndio maana tupo hapa. Kuna aina tofauti tofauti za tende, lakini hii ambayo ni dawa watu wameona bora wapupie hii kwanza. Asante.
45. And this 35 and this you get this and pay that. You get total first. Pay there, okay?
Ajwa kam? Ajwa how much?
45.
45. Where?
From where? This high quality.
This is Ajwa.
High quality 45 and second 35 and this third number 3.
Why is it 45? Is it?
This bigger, you see? This bigger. And this no season also. And this 35 and this take this money and pay there, okay? I give you.
How much kilogram?
هذا هو مندوب. انت كل كل كل. أعزائي Egyptian إبراهيم إسماعيل Egyptian، محافظة بني سويف، مركز ناصر.
هلا بيك ومرحب، كيف الحال؟
And that one.
هذا أخ عزام من نفس البلد.
عزام عبد الحليم، عزام عبد الحليم عزام، مصري، Egyptian. حج مبرور وذنب مغفور، عساكم الله بخير.
Wapi watu Bukoba salamu wakuone. Uko wapi unafanya nini? Hivyo hivyo na kifua chako.
Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, niko hapa kwenye ziara ya nini hapa kwenye mitende. Tuko madukani hapa tunazunguka, tunakula mitende tani yako, lakini usiondoke nayo.
Unawaambiaje watu wa Bukoba baada ya kuishika Alkaba?
Yani hadi raha.
Kabisa.
Yani nimewaombea wote waweze kufika kwenye Alkaba, waishike kama nilivyoshika mimi.
Mwakani unaweza kupata ngapi?
Insha Allah, Mungu akijalia hata 10 tunaweza tukapata au zaidi ya 10. Wote ndugu zangu ambao nimewaita waje waishika Alkaba, Mwenyezi Mungu awatilie wepesi waweze kusogea. Insha Allah. Asante.
Naam, salamu alaikum. Mimi naitwa Nasoro Mwishehe, tuko katika shamba hili la tende. Kwa kweli mahujaji wenzangu tunawaambia kwamba tumefika sehemu hii inatushangaza sana. Hapo naonja kila kitu na kila kitu ni OG. Kwa hiyo tunaombea ndugu zetu wengine, Mungu awajalie waje wahiji waone vitu kama hivi, wapate vitu vitamu, vitu vizuri. Inshallah Mungu atajalia kheri.
Wewe nakutafuta.
Naam Sheikh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko bwana hapa kwenye soko la tende. Tende zote naona za dunia nzima ziko hapa. Kuna ajwa, tende dawa ziko hapa original, na hapa ndo kuna mashamba ya mitende. Kwa hiyo wakulima wanauzia, hili ni soko lao. Kwa hiyo tunashukuru alhamdulillah, tumefika kwenye mashamba ya tende na maduka ya tende. Kuna kila aina, kuna zabibu, kuna vitu vingi tu vipo. Tunashukuru alhamdulillah tumefika. Tulikuwa tunasikia tu, lakini tumefika wenyewe, tumeonea wenyewe. Shukrani sana.
Mpenzi mtazamaji, tunao hapa baadhi.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Umar Muhammad Mwinyigogo. Alhamdulillah, tumetembelea katika hili soko la tende na hapa mahujaji wanaonja, ni ruksa kuonja, kula utakavyo, kula utakavyo, chochote unachokikuta humu unaweza ukala ukafanya chochote, na ni ruksa, isipokuwa kubeba ni lazima ununue. Ruksa, ruksa. Kama mimi hapa unaona nafungua, naonja, nakula hizi, na Sheikh Taha pia yupo. Sheikh Taha ni huyu hapa naye, na hii nampa yeye Sheikh Taha, na mimi nachukua nyingine. Alhabibi, wewe tayari nawe ni hii humu. Ruksa kuonja ni ruksa, unakula utakavyo. Ukitaka kubeba basi unanunua. Sheikh Mahambi naona anachanganya.
Hivyo hivyo na kifua chake.
Naam.
Hivyo hivyo na kifua chake aongee.
Na Sheikh Muhammad Al-Baqir unaombwa na kifua vile vile japo ongea chochote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamna sauti.
Basi Sheikh Yusuf, una lolote la kuongea?
Mimi sina la kuongea, mimi kazi yangu kuonja tu hapa.
Kazi yako kuonja, basi endelea kuonja.
Kuonja tu. Na naendelea kuonja.
Inshallah endelea kuonja.
Yuko wapi?
Naam. Sheikh. Naam, Sheikh Taha, kuna neno lolote unataka kutia katika
Neno la kifua kinasumbua, lakini
naye?
nakula Vitu vinavyotokana tende.
Na tende, naam.
Niko Madinatul Munawwara.
Madina, Allah Allah Allah. Na mimi naonja.
Sio Madina, usiseme Madina. Sema Madinatul Munawwara.
Naam, na
Jina la zamani Yathriba.
Yathriba, naam.
Ya ahla Yathriba la muqama lakum farji'u.
Naam.
Habari kubwa hapa kuonja bure, hata ukiweza kula zote. Lakini ukitaka kununua, ukitaka kupeleka nyumbani ndio.
Beba sharti ununue.
Na ni vizuri uonje ili ujue unachukua ladha gani.
Nini unakinunua?
Habari kubwa za Madina ndio hilo.
Allah.
Usiuziwe mbuzi kwenye kiroba.
Kwenye kiroba, naam. Wapo. Allah Alhabib, unatakiwa useme neno hapa.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa tupo katika soko la tende. Hapa kuna vitu mbalimbali, peremende. Raha ya huku unakula unachotaka, lakini usije kati ya mfukoni ukatoka nacho. Alhamdulillah, unaonja vipi? Lakini usije kati ya mfukoni ukatoka nacho tu mfukoni. Basi eshe unakula unachotaka unaonja, lakini usije kati ya mfukoni. Basi ruksa tuboli.
Wapenzi watazamaji, unakula unachotaka, ila tu unatakiwa ununue. Hapa nilipo nishakula karibuni aina 10, na huyu mtibu wangu sitakuwaje? Kilo moja, moja na nusu. Nichukulie na hizi kilo moja, hata kilo moja na nusu hizi nichukulie. Hey. Yaani nichanganyie humu. Nakusumbua kisha kijana mama mimi kuna na mic, sione kama ni thamani. Unachanganya mwenyewe, unachukua tu. Wewe chukua tu zozote. Hey, wewe unampa tu. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona mahujaji wa taasisi ya iTravel. Mahujaji wa taasisi ya iTravel. Come, come, come.
قول السلام عليكم.
Mike.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
محمد العزب
محمد العزب من مصر.
من مصر. من مصر. قول لهم قول لهم أنا من مصر.
من مصر.
قول لهم أنا من مصر. قول لهم أنا من مصر. بص بص الكاميرا، بص الكاميرا، ما تكسفش. يلا قول السلام عليكم.
السلام عليكم.
محمد العزب من مصر.
محمد العزب من مصر.
يلا واقرا الفاتحة. يلا بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الضالين آمين.
And you introduce us, what is your name, where you from?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. العزب من Egypt، مصر، وبتشرف بكم في المدينة، وإن شاء الله كده ربنا يجعله حج مبرور وذنب مغفور وسعي مشكور إن شاء الله.
Mpenzi mtazamaji, kila mtu anayeiona kamera Saimu Gwao Online TV anaigombea hapa mpaka watu kutoka mataifa mbalimbali. Naye hapa mwingine mwanamama huyu. Hivyo hivyo na sauti yako imekauka. Hata mimi kifua kimekauka lakini naongea.
Naam.
Naam, anayekutazama nataka kujue. Ataona hivyo unasema naam, shauri zako.
Mimi naitwa Salama Abdalla Uliza. Tuko hapa Madina kwa ajili ya ziara. Tumekuja katika msikiti wa Mtume ambapo alivyohama kutoka Maka kahamia Madina kakaa siku 5. Kwa hiyo leo tumeletwa kwenye ziara, kisha tumeletwa hapa kwenye duka la tende, ambayo tende kula hapa ni bure kiasi unachoweza, hata pipa vibaya kubeba tu. Tunawashukuru sana iTravel kwa kutuleta katika ziara hii. Pia kwa msafiri yoyote anayetaka kuja Maka, mimi namshauri aje na iTravel, wana huduma nzuri, waaminifu, pia utapata kila huduma unayoihitaji. Karibuni sana.
Mgonjwa hujaongea hata mara moja mgonjwa. Hata mara moja. Bi Fatma kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naitwa Fatma Abdurahmani Mringo. Tumetembelea mashamba ya tende na hapa tunapata tende, unakula kama unavyotaka, lakini uruhusiwi kutoka na bila yani zile unazokula kula hadi ushibe, lakini usichukue za kubeba. Kama unataka za kubeba unanunua. Ni bei nzuri tu, na zile tende za daraja la kwanza kabisa. Kwa kweli ziara yetu tumezunguka sehemu mbalimbali, tumeenjoy sana kutembea, kusafiri na iTraveler. Kwa mtu yoyote anayehitaji kusafiri kuja Maka na Madina, mimi Mshauri atumie iTraveler kwa sababu mimi nilikuwa na changamoto nyingi na viongozi wamenisaidia sana. Natembea begi mgongoni, kiongozi anachukua begi anabeba, naumwa naenda namgongea kiongozi, anaamka usiku anapeleka kwa daktari. Kwa kweli nimeenjoy sana kwa sababu walikuwa karibu sana na mimi. Mwenyezi Mungu awazidishie, mimi sina cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu ndio atakayewalipa.
Mpenzi mtazamaji, yuko hujaji mwingine wa Travel kabaki peke yake, kabaki peke yake, yeye anachukua mabakuli yote, kashanunua pipi, kashaonja. Ngoja nimpe mic ajitambulishe naye jina yake nani.
Hello, assalamu alaikum.
Wale.
Habari za mchana huu?
Huku unatembea unazunguka.
Ndio.
Changamka sauti zako, hii kamera ina rekodi.
Mimi naitwa Elizabeth Mgomba. Hapa tuko Madina katika eneo la ambalo wanauza tende maalum sana, zinaitwa
Shamba la tende hizo.
shamba la tende. Kwa hiyo tumekuja hapa kununua na wenzetu. Hakika ni kitu adimu sana ambacho hakipatikani kila mahala, lakini sisi tumeweza kupata fursa nzuri kama hiyo. Hakika tunamshukuru Allah, ziara ni nzuri, tunapata mambo ambayo tulikuwa tunayasikia katika hadithi, lakini kwa leo tunapata mambo yote kwa hali halisi kabisa inshallah.
Mbona unaondoka leo?
Tukamwisha bane.
Jitambulishe nani, uko wapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sauti yangu kidogo imekauka. Naam, naitwa Said Khalif Kibao. Alhamdulillah, tunashukuru tumaliza ziara salama, na sisi itakuwa ni raundi ya kwanza au bachi ya kwanza ya kurudi Tanzania. Tutarudi leo usiku. Leo tunamalizia malizia ziara na kufanya shopping, tutanunua mambo mawili matatu, vitu vile vitatu inshallah. Jioni tutarejea zetu. Shukran Sheikh.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoliona moja kati ya duka kubwa hili la tende, kama unavyoona tende hizo hapo. Hiyo hapo inaitwa Mansuri. Zote hizi aina za tende kama unazoziona, napita kwa ndani kukuonyesha. Hiyo aina ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Zote hizi ni aina za tende katika moja kati ya duka kubwa kubwa sana hili, ambapo nje lina shamba, nje lina shamba na kuna garden. Hey, Muhammad, wa alaikum salam. Hey, nice smoke out, min weni, introduce yourself. Take. Hey, what's your name? Where are you here? Can you
أهلا وسهلا بكم، حياكم الله ضيوف الرحمن في منتزه ريف البستان، محل بستان العجوة للتمور. حياكم الله، خدمتكم شرف لنا وضيافة.
Mpenzi mtazamaji, unaona wenyewe wafanyakazi wa shamba la tende ili wanajitambulisha hapa, wanaona raha baada ya kuona kamera Saimu Gwao Online TV katika huu mji mtukufu wa Maka. Mahujaji bado wanaenjoy kama unavyoona Sheikh Suleiman Bane bado tu anakula pipi hizi. Pipi hizi Sheikh, kilo ngapi hiyo? Hiyo kilo ngapi Sheikh? Zina bei gani hiyo? Hizi original sio kama hizo za Tanzania zile zinatengenezwa mara zinaisiwa mara zina mambo fulani mara hivi. Hizi vipi? Hizi safi kabisa. Na mimi nishachukua kwangu kilo 1.5, tapeleka zawadi nyumbani. Hamad, mwambie ajitambulishe jina lake nani, kazi yake.
ايش اقول؟ ايش اقول؟
الكريم
اسم الكريم عبد الفتاح.
Yeye anatoka wapi?
نعم. أنا من المدينة، مواليد المدينة. يا أهلا وسهلا فيكم، مرحبا في ريف البستان. أهلا وسهلا فيكم، شرفتونا. يا أهلا وسهلا، أهلا وسهلا فيكم، يا مرحبا. وإن شاء الله تشرفونا مرة ثانية في ريف البستان إن شاء الله. أهلا وسهلا فيكم.
Anasemaje Sheikh Twa, usaidia watazamaji.
Anasema anatukaribisha mara nyingine tukija tuje katika shamba lake.
Haya.
Ala laini wa ras.
Thank you, thank you, thank you. Bado watu wamebeba mizigo tu. Mpenzi mtazamaji, wengi wameongea, bado kiongozi wa Travel naye aongee Sheikh Macharenga.
Kwa kweli tunashukuru alhamdulillah, tumefika hapa katika duka la tende na wa mahujaji wamependelea zaidi kuchukua ile tende ambayo ameisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni dawa, nao ni tende ya ajwa. Kama mnavyowaona mahujaji, kila mmoja ameshika kifurushi cha ajwa. Hii ni tende bora na haipatikani mahala popote isipokuwa katika mji huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Madinatul Munawwara. Kwa hiyo tunashukuru.